Kwa majina naitwa Luke Simiyu. Walioaga ni wazazi wetu ambao wametuacha kwa pengo kubwa sana. Ilikuwa ni mshtuko, lakini wametuacha kwa nafasi ambapo hakuna aliyetarajia, na mzigo mkubwa sana umerudi kwa familia. Mi kama kijana mkubwa, wameniachia pengo kubwa, manake wametuachia kuna watoto ambao wanasoma na watoto mkono yangu peke yangu sitaweza. Kama kutakuwa na wahisani watajitokeza at least watupaka wasaidie hawa madada zangu wenye wako shule waendelee na masomo yao, na tutashukuru. Lakini wazazi wangu waliaga katika harakati ya ajali, waligongwa na trakta ya Nzoia. Na naomba tu serikali na wahisani watusaidie wazazi wangu wapate haki.
Yaani maneno yenye nimepitia hata saa hii sina maneno mengi ya kuongea, lakini yani nikiangalia hali watoto wenye ametuachia mpaka hata mi nashindwa sijui nifanye namna gani, lakini ambao mandugu zangu na majirani mnishike mkono na MP wetu wa area hii Mheshimiwa Tani Wanyama, hiyo ni ndugu yao, mtusaidie. Hao watoto ni watoto wachanga, hii boma umeiwacha tu bure.
Watoto wangu walienda kanisa kule Buholi. Wakati walifika njiani wakapata maafa, trakta ikawaua. Ndio ninalia.
Kwa hivyo hata tumehuzunika sana, hata tumeshindwa la kufanya, kwa sababu saizi hao watu wawili kuaga kwa safari moja, kuacha watoto bado wadogo ambaye atawachachua bila wataweza kuchisha maisha yao vile maisha vile watajua mbeleni kutakuwa namna gani, hawana mbele wana nyuma. Sasa tunataka serikali tusaidie, haki ipatikane.
Gari vile iligonga watoto yangu, mi nataka usaidizi kwa maana mimi vile waliniwachia na wajukuu sitaweza.
Kitu yenye ninaomba ni kitu kimoja, niko naomba Rai na kampuni ya Nzoia. Wameua watu wengi sana, lakini hakunako yule justice yoyote yenye imewahi kufanyika kwa watu ambao wameaga. Ninaomba hii serikali, nani mwenye mtetezi mwenye anaweza kusimama na sisi? Maana wanaua watu leo, kesho mpaka kuendelea. Sasa faida yetu kwa kampuni ya Nzoia ni kuua watu ama ni kutusaidia sisi? Ile kitu yenye ninaomba ni moja, ango yangu ameacha watoto wadogo. Imagine hata kuna watoto mwenye ako grade 10 na grade 6. Au wengine wenye amewacha wakubwa wote wako jobless. Serikali ninaomba yule mwenye anaweza simama na sisi, watoto wa Mchomba wapate justice, itakuwa kitu ya maana sana. Nitashukuru sana, nitafurahi. Hata kama kuna uwezekano, ninaomba ya kwamba hii matanga ikiisha, kama justice haiwezi onekana, niko naenda kumobilize watu, tractor ya Nzoia isionekane mahali, maana hata mtu akikataa hatujui ni kesho nayo itaua mimi ama itaua nani. Hata watu wa serikali nyinyi wenyewe mkikataa kutusaidia sisi watu wa chini, hata pia nyinyi mnakimbilia kwa magari, na wale wenye wanaendesha ile matrakta wamefuta bangi, wamekunywa chang'aa, yeye hataki kujua mbele nani mwenye yako, yeye hataki kujua akanakutana na nini na nani. Kwa hiyo yule mtu mwenye alikonga mchomba yangu alikuwa amelewa kabisa, alikuwa amelewa, hata ajui ako kwa tractor ama ako wapi.
Another thing, kitu ambayo tena pia nataka kuambia Rai, hawa madereva ambao ameandika wanaendesha hizi matrakta, they are reckless. Wako wanafanya watoto wetu wa boda wanakufia kwa barabara, na nimegundua kwamba wengi wao they are driving under influence of some stuff, either amevuta bangi ama amekunywa chang'aa. So I want to ask Rai to bring his drivers to order. Any other accident that is going to happen, na ipatikane kwamba ni driver wa miwa ndiye amehusisha, amekosesha hiyo accident ifanyike, sisi kama wananchi, ingawa mimi ni mtu wa kufuata sheria, lakini na ni mtu wa Mungu, lunondaraho Yesu inyuma, shetani arangire khumalane kwanza niye mukalusie bweni khuendele. And I want to be on record, kwa sababu mimi nataka watu wangu wakuwe na usalama na waishi maisha mzuri.